Uhali gani mtazamaji wa Ajira Zetu TV, karibu katika mfululizo wa vipindi vya kilimo. Leo nimekuletea zao la mihogo. Mihogo ni muhimu sana kwa Watanzania, zaidi kwa wakulima wadogo wenye kipato cha chini. Wakulima wengi huchanganya zao la muhogo na mazao mengine kama vile kunde, mbaazi, njugu mawe na kadhalika. Hapa namaanisha wakulima wengi wa mihogo wanavyopanda mihogo huchanganya na kunde, mbaazi na njugu mawe. Umuhimu wa zao hili ni kutupatia chakula na wakati mwingine kwa biashara. Kwa kanda ya kusini, muhogo ni chakula kikuu ambacho kinachukua asilimia 75 ya chakula cha maeneo ya mikoa ya pwani. Muhogo hustawi vizuri katika maeneo yaliyopo kwenye maeneo ya mita 0 hadi mita 1500 kutoka usawa wa bahari. Vile vile muhogo hustawi vizuri maeneo yanayopata mvua ya wastani wa milimita 750 hadi milimita 1200 kwa mwaka. Muhogo hustawi vizuri kwenye ardhi ya kichanga. Vile vile zao la muhogo ni maarufu sana kwa uvumilivu wa hali ya ukame. Na aina mbili tu za mbegu bora ambazo zimethibitishwa kwa wakulima. Mbegu hizi huvumilia magonjwa, pia huzaa sana ukilinganisha na mbegu za kienyeji. Aina ya kwanza ya mbegu hiyo ni Naliendelee au Mkulangawani. Hii huzaa zaidi ya tani 19 kwa mwaka kwa hekta moja na inaweza kuvunwa kuanzia miezi ya 9 tangu ipande. Ikiwa na miezi 9 unaweza ukaanza kuvuna. Aina ya pili ya mbegu ni Kiloba. Kiloba huzaa tani 25 hadi 30 kwa hekta moja na inaweza kuvunwa kuanzia miezi 9 toka ipandwe. Kuna mbinu ambazo unaweza kutumia katika kilimo cha muhogo ikiwa ni pamoja na uandaaji wa shamba. Hii ni mbinu muhimu sana. Shamba liandaliwe kabla ya msimu wa kuanza. Uandaaji wa shamba bora hufuata hatua zifuatazo: kufyeka shamba, ng'oa na kuchoma visiki, kulima na kutengeneza matuta. Kufyeka ni hatua ya kwanza ambapo majani yote yaliyopo shambani yanatakiwa yatolewe. Kung'oa na kuchoma visiki, tunaelewa kwamba shamba huenda linakuwa na visiki, kwa hiyo inatakiwa ving'olewe na vichomwe. Kulima na kutengeneza matuta, inatakiwa shamba lako la kupanda mihogo lilimwe na utengeneze matuta. Hatua nyingine ni uchaguzi bora wa mbegu za kupanda. Mbegu zinatakiwa zisiwe na magonjwa yoyote. Pia chagua mashina ambayo yamekomaa vizuri. Hatua inayofuata ni upandaji. Kuna njia tatu za upandaji wa mihogo. Kuna njia ya kwanza ni kulaza ardhini, njia ya pili ni kusimamisha wima, na njia ya tatu ni kuinamisha. Hizi zote ni njia ambazo unaweza kutumia unapopanda mihogo. Kitu kingine cha kuzingatia ni urefu wa kipande cha shina cha kupanda. Inashauriwa urefu uwe sentimita 30, ni urefu wa sawa na rula ya mwanafunzi ambao ni sentimita 30, lakini urefu wa kipande cha kupanda unategemea sana idadi ya macho yaliyopo kwenye hicho kipande. Inashauriwa kipande kiwe na macho 4 hadi 6. Tunaelewa kwamba shina la muhogo inakuwa ina vipingili vidogo vidogo. Kwa hiyo watu wanaita kwamba inategemea na macho, wale watu kitaalamu tunaita macho ya kwenye kipande. Kwa hiyo unahesabu inatakiwa yawe macho 4 hadi 6. Kitu kingine cha kuzingatia ni nafasi ya kupanda. Kwa upandaji wa shamba wa mihogo tupu, shina hadi shina ni mita 1 na mstari hadi mstari ni mita 1. Kwa shamba la mchanganyiko na mazao mengine inategemeana na zao linalochanganywa, mstari hadi mstari ni mita 2 na mita 4 na shina hadi shina ni mita 1. Jambo jingine la kuzingatia ni palizi. Palizi ya kwanza ifanyike mapema mwezi wa kwanza baada ya kupanda ili kuepukana na magugu yaliyochipua haraka baada ya mvua kunyesha. Ndani ya miezi 4 ya mwanzo miogo haitakiwi kuwa na magugu ili kuepuka ushindani wa mahitaji muhimu, mwanga, mbolea, maji na kadhalika kati ya muhogo na magugu. Tunaelewa vitu vyote shambani vilivyopo vyote vinastawi na vinahitaji mwanga, mbolea, maji. Kwa hiyo ikiwemo shambani kwako kuna magugu na kuna miogo, vyote hivyo vitakuwa vina ushindani katika kupata hivyo vitu. Palizi hufanyika kwa kutumia jembe la mkono au dawa ya kuua magugu. Wakati mwingine udhibiti wa magugu hufanyika kwa kutumia majani kwa Tandaza juu ya udongo. Palizi hufanyika mara 2 hadi 3 hadi muhogo kukomaa. Hatua nyingine ni uvunaji. Mihogo inaweza kuanza kuvunwa baada ya miezi 9 hadi miezi 12 tangu kupandwa. Inashauriwa kuvuna katika kipindi cha jua, kwani wakati wa mvua kiwango cha wanga kwenye mihogo hupungua. Jambo jingine la kuzingatia ni usindikaji bora au uhifadhi bora. Usindikaji bora wa muhogo hufanyika kwa sababu kuu mbili, ikiwa ni sababu ya kurahisisha au kuharakisha ukaushaji, kuondoa sumu iliyoko kwenye baadhi ya aina za mihogo, kuongeza ubora wa unga utokanao na muhogo wenyewe. Sasa nimekujuza vyote hivyo, nataka nikujuze kuhusiana na swala la matumizi ya muhogo. Muhogo unaweza kupikwa wenyewe kama chakula au kutengeneza unga. Unga wa muhogo unaweza kutengeneza vitu vyote kama vinavyotengenezwa na unga wa ngano kama vile biskuti, chapati, maandazi, chirichiri, keki na kadhalika. Pia muhogo huweza kutumika viwandani kutengenezea bidhaa nyingine kama vile wanga. Kuna magonjwa na wadudu waharibifu kwenye zao la muhogo. Kuna magonjwa mawili ambayo ni muhimu sana na yanapunguza uzalishaji wa zao la muhogo. Ugonjwa wa kwanza ni ugonjwa wa matekenya au ugonjwa wa michirizi ya kahawia katika muhogo. Ugonjwa huu ni maarufu kwenye sehemu zenye miinuko iliyo na urefu chini ya mita 300 na unapatikana kidogo sana kwenye miinuko ya mita 500 na kuendelea, ambako uenezaji wake wa kawaida hutokea kabisa. Visababishi vya ugonjwa huu. Matokeo ya uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba ugonjwa huu ulienezwa na mdudu mweupe au inzi mweupe mwenye mabawa madogo. Dalili zake ni sehemu zote za muhogo zinaweza kuonyesha dalili za maambukizo na ugonjwa huu, lakini ni vipengele gani vya ugonjwa na ni kiwango gani hutegemea hali ya mazingira, hatua ya kukua kwa mmea kwa kulinganisha. Dalili nyingine huonekana kwenye majani. Dalili ya kwanza, rangi ya majani hutokea kwa pembezoni mwa vina ndogo baada ya kuathirika vina ndogo zaidi, na inaweza kuwa doa. Tishu inayozunguka shina ina doa la rangi ya kahawia au nyeusi. Wakati mwingine mizizi huonekana kuwa yenye afya kwa nje bila kuwa na matatizo yaliyo wazi au bila kupungua ukubwa, lakini ikikatwa huonekana kufa au rangi ya njano. Moja ya magonjwa yanayopatikana katika zao la muhogo ni ugonjwa wa batobato au koma wa majani. Ni ugonjwa ambao ulienezwa kwa mara ya kwanza hapa Tanzania mwaka 1894 na baadaye ulipotiwa katika nchi nyingine nyingi za Afrika Mashariki, Afrika Magharibi na Afrika ya Kati, na sasa unafahamika kuwa upo maeneo yote yanayolimwa muhogo Afrika. Kama viwango vya kuwepo kwa ugonjwa wa CMD na katika wingi wa hasara zinazopatikana kutokana na CMD ni kati ya asilimia 15 hadi asilimia 20. Hii ni sawa na tani milioni 15 hadi tani milioni 18 zikilinganishwa na makadirio ya Shirika la Kilimo cha Chakula Duniani ya tani milioni 85 ya mwaka 1997. Visababishi vya ugonjwa. Tangu ugonjwa wa CMD ulipoenezwa kwa mara ya kwanza, visababishi vilichukuliwa kuwa ni virusi kwa sababu ya kukosekana kisababishi kingine. Kwa hiyo, kutokana na kuwa na mtazamo huo ulilingana na matokeo ya uchunguzi wa awali inaonyesha kwamba ugonjwa huu huenezwa na nzi weupe. Ugonjwa wa batobato unasababishwa na virusi vya Afrika Mashariki, East Africa Cassava Mosaic Virus. Ugonjwa wa batobato unasababishwa na virusi vya India, Indian Cassava Mosaic Virus. Dalili za ugonjwa wa batobato. Dalili hutokea kwenye jani lenye uwalaza wa michirizi ambazo huathiri sehemu zinazokunjamana za kutolea hewa, hufahamika katika hatua za awali za ukuaji wa jani. Sehemu za chlorotic hushindwa kutanuka hadi mwisho, hivyo mvutano unajitokeza kutokana na ukuaji usiolingana na jani ama majani madogo madogo yaliyoharibika. Majani yanayoathirika sana hupungua ukubwa wa umbo.
Uambukizaji na uenezaji ukoma wa mihogo huambukizwa kwenye vipandikizi vya shina ambavyo kawaida hutumia kuzalishia mmea. Uambukizaji na uenezaji ukoma wa mihogo huambukizwa kwenye vipandikizi vya shina ambavyo kwa kawaida hutumika kuzalishia mimea. Pia huenezwa na nzi weupe aitwaye Bemisia tabaci G. Aina mbili za nzi au mbu hao huambukiza mihogo katika nchi za Afrika na India. Usambazaji wa vipandikizi unaweza kusababisha kuenea kwa ugonjwa wa CMD katika maeneo mapya. Kuna wadudu na wanyama waharibifu. Wadudu cassava mealybug ni wadudu hawa hushambulia kwenye ncha za mashina au matawi kwenye majani machanga. Athari zake ni kwamba majani yanadumaa na kujikusanya pamoja, hivyo basi kupunguza ukuaji wa mmea kwa ujumla. Vile vile urefu kati ya pingili na pingili huwa fupi sana. Cassava green mites, wadudu hawa hushambulia majani mapya sehemu za chini, madhara yake sio makubwa sana. White scales, hawa ni weupe na hujishika kwenye shina na kufyonza maji kutoka kwenye mti wa muhogo. Vile vile wadudu hawa madhara yake sio muhimu. Mchwa, hawa utafuna au hula mashina ya muhogo hasa wakati wa jua kali au kiangazi. Wanyama waharibifu, hawa hushambulia muhogo ukiwa shambani kwa kula kama vile nguruwe, panya, wezi na kadhalika. Kwa upande wa kudhibiti wadudu, wanaweza kudhibitiwa kwa njia zifuatazo: kwa kutumia dawa za kuulia wadudu kama Ninja, Karate na zinginezo, kutumia wadudu marafiki kwa wakulima. Kwa upande wa wanyama ni kuweka ulinzi shambani. Kiujumla, zao la mihogo ni zao muhimu sana. Hakikisha kuwa unatunza shamba kwa usafi ili kupunguza wadudu waenezao magonjwa. Hii ni Ajira Zetu TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.